Wananchi wa Tinga Moja, Tinga Moja oye! Wananchi wa Lwandanyi Malakisi Ward oye! Wananchi wa Sirisia oye! Mimi sio mgeni hapa. Kama mjuavyo, mimi niliishi hapa kama bado niko kijana sana, kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2007. Mimi nilikuwa mkazi wa hapa Malakisi, hapa Machaha, hapa Shangara, Kabukara, Lwandanyi, Bukoholo. Mimi ni mmoja wenu. Wakati nilikuwa nafanya kazi na kampuni ya BAT, nyinyi mlinisaidia sana. Nyinyi mlinisaidia sana na mkanipatia baraka. Hapa nimeona vijana ambao nilikuwa nafanya nao kazi hapa Malakisi. Naona Joseph Makulia, huyu alikuwa kijana wangu ya kompyuta ofisi Malakisi. Siku hizi anafanya na Mheshimiwa Waluke. Vile vile nimeona Morris Amo. Huyu Morris Amo nilifunza yeye kazi ya tumbaku. Yeye pamoja na ndugu yake mkubwa Bwana Jaco Lumasi. Hawa ni vijana shupavu sana. Mimi niko na urafiki kubwa na nyinyi. Wakati ule nilitoka hapa bila kupata msichana, lakini sijazoeka. Nimezoeka kweli? Sijazoeka. Sasa nimerudi. Sasa chezeni kama nyinyi. Mnasikia? Chezeni kama nyinyi sasa. Vile vile hii constituency ya Sirisia ikapewa shilingi 228 million kuunganisha 2500 households kwa stima. Ni mpango, ni lengo ya Mheshimiwa Rais Ruto, ni lengo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba kila kijiji ikiwezekana iwe na stima, na ikiwezekana zaidi kila boma, na zaidi ya zaidi kila nyumba, ili Wakenya wapate nafasi ya kufanya biashara ndogo ndogo na wajiendeshe kimaendeleo na kiuchumi, ili mapato yao yaongezeke. Vile vile umeona ya kwamba Mheshimiwa Rais hashughulikii mambo ya stima peke yake, hata mambo ya kilimo. Hii kaunti ya Bungoma ni kaunti ya kilimo. Ni kilimo cha maziwa, kilimo cha mahindi, kilimo cha tombako na kilimo cha miwa. Mheshimiwa Rais ametoa mkakati, amenyorosha mambo ya ukulima wa miwa. Na hivi sasa napoongea, kiwanda cha Nzoia ya miwa inanguruma. Inanguruma chini ya management mpya, na wakulima wanalipwa pesa yao baada ya siku 7 peke yake. Wakulima wa miwa wanalipwa pesa zao baada ya 1 week only, na wafanyikazi wote ambao walichukuliwa wanalipwa mshahara yao kila mwezi bila kuchelewa. Wakati Baba Raila alikuwa anaaga dunia, alikuwa ametuonyesha barabara, barabara ya kisiasa ya kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Ruto.